Katika simulizi ya kweli ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena. Simulizi hii imeandikwa na Eliado Tarimo. Eliado Tarimo anapatikana kwa 0714 55 51 95 na kusimuliwa kwako nami Abra Mapenzi. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu 0679 4040 24 na hii ni sehemu ya 17, lakini kabla nikukumbushe kwenye sehemu ya 16. Sehemu ya 16 tulishia Husna na Karimu tayari wameingia kwenye ulimwengu mwingine wa mapenzi mara baada ya Husna kumrubuni Karimu kwa maneno ya uongo kwamba Hadrati ana mwanaume mwingine ambaye anaitwa Miraji. Kama ulikuwa nami tangu mwanzo wa simulizi hii, nadhani utamjua Miraji yule ambaye alikataliwa posa alipokwenda kumposa Hadrati. Kwa hivyo alimjenga akampanga, na Karimu akafahamu hivyo, na akafahamu kwamba hata ujauzito aliokuwa nao Hadrati sio wa kwake. Karimu ndipo alipoanzisha chuki dhidi ya Hadrati. Chuki hiyo wakaieneza mpaka kwa Zulfa. Zulfa naye bila kufahamu akajikuta naye anamchukia Hadrati. Nini kimejiri kwenye sehemu hii ya 17? Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Siku moja Zulfa aliaga kuwa kuna mahali anaenda. Alimwomba Husna amsindikize, lakini Husna alikataa kwa madai kuwa na yeye siku hiyo alikuwa na miadi ya kuonana na mtu. Basi Zulfa siku hiyo alikuwa akienda kuonana na mwanaume ambaye alikuwa akimsumbua kwa muda mrefu. Aliamua kumsikiliza ili walau waongee. Ilikuwa ni lazima kufanya hivyo kwa sababu ni jambo la maana na busara kwa watu hao kuonana. Aliona hakuna sababu ya kujinyima sana, na alijisemea kuwa hawezi jua, labda huyo ndo mume ambaye Mungu ameamua kumletea. Alifika hiyo sehemu ambayo walipanga kukutana na alikaa akimsubiri huyo bwana. Muda ulienda na kila alipokuwa akimpigia bwana huyo alikuwa hapokei simu. Alikaa hapo kwa zaidi ya masaa mawili. Alipatwa na hasira sana na kuona mwanaume huyo ni mpuuzi kabisa. Alichokifanya ni kuondoka zake na kurudi nyumbani. Alikuwa amefura sana na alitamani hata kuipasua ile simu. Alihisi mwanaume huyo amemfanyia dharau sana na kumuingiza hasara, maana sehemu aliyoenda hata vinywaji ilikuwa ni bei ghali sana. Akawa anajiwazia ingetokea nini kama angekuwa hajabeba pesa. Alipanda pikipiki na kurudi nyumbani. Aliingia nyumbani huku akiwaza kukipata kitanda ili apumzike. Huyo alizama moja kwa moja mpaka chumbani, na hapo sasa ndio alistaajabu ya Musa na kuyaona ya Firauni. Aliwakuta Karimu na Husna wakifanya matusi, yaani walikuwa hawana hata habari, walikuwa dunia nyingine kabisa. Husna alikuwa amepagawa na alikuwa akitoa milio ya huba iliyopitiliza. Alikuwa ameshikishwa tendegu la kitanda, huku mwanaume huyu ambaye alionekana alikuwa na uchu sana akiwa nyuma yake. Husna wa watu alikuwa bize kuchuma matembele. Zulfa alibaki kuwa amefunga mdomo, asiamini kama mashemeji wameamua kulana. Kwa sababu ya kuchukua ushahidi wa tukio hilo, aliamua kuwapiga picha kabisa na kufanya mambo kuwa matamu zaidi. Mwanga wa kamera ya simu uliwashutua watu hao na kukurupuka kama swala aliyesikia harufu ya simba. Wote walishindwa kuelewa imekuwaje mwanamke huyo amerudi ghafla. Walikuwa wakitetemeka kwa sababu walijua kabisa ushahidi wa picha ni mbaya sana kuliko kitu chochote. Waliendelea kujifunika sura huku akiacha sehemu za miili yao wazi kabisa. Zulfa alipiga hatua na kutoka zake sebuleni. Bado akili yake ilikuwa haiamini kile alichokuwa amekiona. Akili yake ilikuwa ikifanya kazi kupita kiasi. Ndio ameanza leo au siku nyingi? Ni swali lililokuwa likimuumiza kichwa. Akaona hapo sebuleni hakumfai, akatoka nje kabisa, akakaa kwenye kibaraza na kuendelea kutafakari. Yaani Husna hata aibu haoni? Jamani, yaani anataka kuharibu kabisa ndoa ya rafiki yetu Zulfa. Zulfa aliendelea kuwaza na kuwazua. Aliziangalia tena zile picha na kujiridhisha kuwa alichokiona hakikuwa ndoto, bali ni kweli. Wakati akiendelea kuwaza, simu yake iliita na kuangalia, alikuwa ni yule mwanaume ambaye alikuwa na miadi naye. Simu hiyo ilizidi kumchefua, maana alihisi bila ya huyo mwanaume kumdanganya, basi hata huo ufirauni unaoendelea kwenye nyumba hiyo usingekuwepo, yani asingeuona.
Sijui hizi picha nimtumie tu Hadrat.
Zulfa alijiuliza, lakini hapana, nitaharibu ndoa na kumpa presha. Ngoja kwanza nitaongea na wahusika waniambie kwa nini wanafanya unyama huo. Aliendelea kukaa hapo huku akisita kabisa kupokea simu yake. Mara SMS iliingia, kuangalia ilikuwa ni ya pesa. Alitumiwa 50,000 na yule mwanaume. Alafu wakati anatafakari akakumbuka alimuomba 20,000 kwa ajili ya kusuka. Simu ikaita tena na bado alisita kuipokea.
Yaani kisa amenitumia hizo pesa ndo anataka anidanganye?
Mpigaji hakukoma, jambo lililomfanya Zulfa kupokea simu. Samahani sana mpenzi wangu, yaani nilipatwa na dharura ya ghafla. Nilimsindikiza mke wa jirani yangu hospitali, alipatwa na uchungu wa kujifungua, na kwa kuwa mimi nina gari nikaona ni jambo bora na la kiungwana kumpeleka.
Ni sawa, lakini kwa nini usipokee simu yangu? Na pia kwa nini usinitumie message kunipa taarifa? Unajua nimeumia kiasi gani? Unajua umenisababishia machungu kiasi gani?
Ndio maana nikakutafuta mpenzi wangu, nikuombe msamaha.
Sawa, nimekuelewa. Upo wapi kwa sasa?
Nipo hapa nje kwenu, nimekufuata. Zulfa hakuamini, ilibidi afungue geti kuhakikisha jambo hilo. Kweli alikuta kuna gari lipo limepaki. Waliongea mawili matatu kabla ya mwanaume huyo kumwambia kuwa waende huko ambako walikuwa wamepanga kwenda mwanzo. Zulfa alisita, lakini baadaye aliamua kukubali tu. Alikubali kwa sababu alikumbuka ufirauni aliouona huko ndani baina ya Husna na Karimu. Hao walienda sehemu moja ya kifahari ambapo pia ilikuwa pembezoni mwa bahari. Waliingia hapo na kuanza kupata vinywaji huku akiagiza nyama choma. Walipiga stori za hapa na pale mpaka chakula kilipokuja. Walikula na wote walionekana kufurahishwa na huduma nzuri walizopatiwa. Baada ya dakika kadhaa, mwanaume huyo alinyanyuka na kuelekea upande wa ndani ambapo ulionyesha kuwa ni hoteli. Huko alikaa muda mrefu, jambo lililoanza kumtia hofu Zulfa. Baadaye mhudumu alimwendea Zulfa na kumwambia kuwa ameambiwa aende ndani. Zulfa alijishauri kidogo, lakini hakuwa na jinsi zaidi, alikubali. Mhudumu alibeba vinywaji, huyo akaongoza njia mpaka ndani. Alishangaa kuona anaingizwa ndani ya chumba. Aliingizwa hapo na kukuta kuna TV imewashwa, huku akisikia kama mtu akioga bafuni. Alipatwa na uoga, lakini alijikaza. Aliyatupa macho yake kwenye TV kubwa na ya kisasa. Baada ya muda, mwanaume yule alitoka bafuni huku akiwa amejifunga taulo. Kwa macho ya wizi, Zulfa aliweza kugundua kuwa mwanaume huyo alikuwa amejiandaa haswa kwa ajili ya mechi. Samahani mpenzi, Nimeona pale hapatufai kidogo. Nimeona bora tupate sehemu yenye utulivu zaidi.
Ni sawa, lakini tunajua kuwa mimi natakiwa kurudi nyumbani mapema.
Najua muda wowote ukihitaji kurudi nyumbani na kurudisha, ndo raha ya kuwa na gari. Basi walikaa hapo na mwanaume huyo alikuwa akimsihi sana Zulfa akaoge. Zulfa alisita, maana akili yake ilikuwa inawaza, je, amkubalie kumpa penzi au aendelee kumbania? Roho ilikuwa ikimsuta sana kwa sababu ameshamzungusha sana mwanaume huyo kwa muda mrefu. Pia na yeye alikuwa na hamu sana na tendo hilo, maana ni muda mrefu sana ulikuwa umepita tangu aje Zanzibar, hakuwahi kabisa kufanya mapenzi. Kitendo cha mwanaume huyo kumshikashika kilitosha kabisa kumfanya arojeke. Alilegea vya kutosha na sasa hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kukubali nguo zake zichojelewe. Kwa mwendo wa uchokozi na madaha ya kimahaba walibilingishana hapo kitandani, na sasa kila mtu alikuwa na hamu ya kufanikisha jambo hilo.
Naomba uvae kinga tafadhali.
Zulfa aliongea kwa hisia nzito. Sauti ilimtoka kwa taabu sana, kuashiria kuwa alikuwa katika hatua za mwisho za kuhitaji dawa. Mwanaume huyo alijinyanyua na kufungua draw na kutoa zana. Kwa haraka ili mzuka usiishe, aliivaa zana hiyo na kumparamia Zulfa. Lakini ghafla, bila kutarajia, kiungo hicho cha kazi cha mwanaume huyo kililala. Hata Zulfa alishangaa na kuanza kukiamsha tena. Alitumia mikono yake laini, lakini hakufanikiwa. Akajaribu kutumia pia njia nyingine, lakini wapi. Jogoo wa jamaa alilala doro. Mwanaume huyo alichanganyikiwa na alifanya kila namna, lakini haikuwezekana. Baadaye walivaa nguo na kuondoka. Baada ya siku kadhaa walikutana tena, lakini ilikuwa ni vile vile. Mwanaume huyo alikuwa mkali sana na kumwambia kuwa ametegwa na mwanaume tena ambaye atakuwa anatumia uchawi wa Kiarabu. Zulfa alishangaa sana na hakujua nini maana ya jambo hilo. Naam, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia mfululizo wa simulizi hii inayoitwa Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi.